Kwa hiyo anza kutabiri juu ya maisha yako kama mimi ninaweza. Usichukue maneno watu wanayokutamkia ukabeba jinsi yalivyo, lakini wakati unaposema umeshindwa, wewe jiambie ninaweza. Wakati ambapo wanasema kwamba hautafika popote, wewe waambie kwamba nitafika, kwa sababu hicho unachokisema wewe ndio kinayo nguvu ya kukufikisha pale ambapo unatakiwa uweze kufika. Na kitu kingine cha kukuongezea ni kwamba usipunguze imani yako katika kuendelea kumwamini Mungu. Usije ukamkatia Mungu tamaa ukaacha kumwamini, lakini pia usije ukajikatia na wewe tamaa ya kuendelea kuamini kile Mungu alichokuambia, kwa sababu unapokata tamaa wewe leo unajichelewesha kufika katika kesho yako. Unapokata tamaa wewe leo unajichelewesha kukutana na watu ambao Mungu alikusudia uweze kukutana nao. Unapokata tamaa wewe leo unajichelewesha kufika katika kesho yako. Ukisoma maneno ya Mungu katika kile kitabu cha Luka 17 na mstari wa 6, neno la Mungu linasema, Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi